Sema Bwana Yesu, niko na wewe, nimewaamini manabii wako, wachungaji wako, mitume wako, niko tayari kupokea baraka, kuinuliwa, kuponywa, kubarikiwa katika jina la Yesu.
Bwana Yesu, niko na wewe. Nimewaamini manabii wako, wachungaji wako, mitume wako. Niko tayari kupokea baraka, kuinuliwa, kuponywa, kubarikiwa katika jina la Yesu.
Hebu piga kelele kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen. Kaa kwenye kiti chako cha upako.
Amen.
Ngoja kwanza mwambie huyu jamaa nani kidogo. Mwambie nani aache kupiga vyombo kwanza. Sawa sawa. Najua najitahidi sana huyo. Mungu yuko pamoja na wewe. Wangapi wanaamini?
Amen.
Narudia tena. Mungu yuko pamoja na wewe.
Amen. Wanaoamini simama juu.
Furaha yako ndio kuinuliwa kwako.
Yes. Amina, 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 amina.
Furaha yako ndio kuinuliwa kwako.
Amen.
Ishara na miujiza inaletwa na furaha.
Amen.
Tukae.
Hey.
Kuna mambo mawili mpaka matatu ya kuzingatia. Zingatia wakati wako wa kubarikiwa. Kuna wakati wa kubarikiwa. Namba moja, hebu sema wakati wa kubarikiwa.
Wakati wa kubarikiwa.
Hebu sema kwa sauti, wakati wa kubarikiwa.
Wakati wa kubarikiwa.
Wakati kabla wakati haijafika usilazimishe. Usifanyaje?
Usilazimishe.
Naweza kusema watumishi wengi na wana wa manabii kuna wakati wanataka kulazimisha baraka, wakati ule bado hujafikia katika baraka zako. Narudia tena. Namba moja, tunza sana wakati. Wakati ukifika ya wewe kubarikiwa, hakuna wa kuzuia.
Amen. Yes.
Leo unataka kununua hata gari, useme nataka ninunue gari ya kanisa nimpe baba. Si unatamani?
Amen.
Wangapi wanatamani kutoa masadaka makubwa makubwa?
Yes.
Yaani wewe nyosha tu mkono, usipige makofi, nijue moja, mbili, wote.
Amen.
Sikiliza. Ile nia yako iliyokuwa ndani yako ikifika wakati wako, utashangaa kutoa kwako sadaka kutakuwa ni sehemu kubwa sana. Hautoi masadaka madogo madogo.
Amen.
Lakini kwa leo usilazimishe.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Hebu sema wakati.
Wakati.
Kuna mtu anataka kulazimisha wakati bado haijafika. Kuna wakati wa kuponywa, kuna wakati wa kubarikiwa, kuna wakati wa kumiliki na kutawala. Bwana asifiwe sana. Sasa watu wengi wanataka kulazimisha wakati ufike, wakati bado Mungu hajafikisha wakati wako. Kuna mtu leo, na ndio maana unakuta askofu kwa nini anafundisha neno la Mungu? Ili usubiri wakati wako ikitimia, utaona baraka zikitiririka, utaona baraka zikikutafuta, utaona njia zimefunguka, utaona kila kitu kwako kikigusa kila mahali, majibu yanatokea.
Amen.
Kuna mtu leo anataka kutoa sadaka kubwa sana. Pia wakati unatamani utakuwa umetoa pia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hebu mwambie mwenzako usilazimishe wakati.
Usilazimishe wakati.
Wengi wamelazimisha lakini hawajafika mbali.
Hawajafika
mbali.
Wengi walilazimisha wakati itimie kabla ya wakati, lakini hawajafika mbali kwa sababu wakati ule bado wakati wako haijatimia. Wakati wa kuponywa ikifika, yani ukija tu ukisimama hivi unapona haraka chap. Hebu sema wakati.
Wakati.
Na unapolazimisha wakati ndio pale unapokata tamaa, kwa sababu umetegemea kupata kitu fulani, umetegemea kupata kitu fulani. Sasa kwa wakati ule haupati, unakata tamaa kwa sababu sio wakati wake. Na ndio maana watu wanaishia hapo chini, anaishia hapo njiani, wokovu haendelei kwa sababu anataka leo wakati utimie, wakati kabla ya wakati wako. Bwana asifiwe sana. Nakumbuka wana wa manabii walikuwa wamemwambia Elisha, tunaomba bwana wangu tuende tukakate miti, tukakate boriti, kwa sababu mahali tunapoishi ni padogo sana. Walitumwa, lakini baadaye akaambiwa nabii, twende pamoja. Nabii akasema nitakwenda. Nabii akasema nitakwenda. Kuna wakati wewe unalala kwenye nyumba yako usikii sauti yoyote ya Mungu, usikii hata sauti yoyote, yani wewe umekaa tu. Mpaka unaanza kusema sijui nimelogwa, sijui ni kuna mahali hata hujalogwa, ni wakati wako hujafika tu Mungu kumsikia Mungu. Bwana asifiwe sana. Ampigie Yesu makofi. Na kila neno uliofundishwa katika madhabahu, hebu lishike, kwa sababu lile neno ni uzima kwenye maisha yako. Ni uzima kwenye, kama hutasoma neno huwezi kumjua nabii wa kweli, huwezi kumjua nabii wa uongo, huwezi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila neno uliofundishwa weka kwenye akili yako. Ukiambiwa toa sadaka, ndio wakati wako wa kuambiwa toa sadaka. Ukiambiwa hii ni wakati wako wa kuombea bure bure, ni wakati wako wa bure bure. Ukiambiwa ni wakati wa kuinuliwa, hakuna tena wa kusema huko pembeni, asiinuliwe, sijui nini, anazuia kwa mikono. Mafuriko huwezi kuzuia kwa mikono hata siku moja. Kwa hiyo kuna baraka ya mafuriko kwenye nyumba yako. Kuna baraka ya nini? Ya mafuriko kwenye nyumba yako. Narudia tena.
Amen.
Kuna baraka, kuna mafuriko ya baraka kwenye nyumba yako.
Amina, amina, amen.
Narudia tena.
Yes.
Kwa sababu inaonekana hili neno litaenda kwa la kwangu. Kuna mafuriko ya baraka kwenye nyumba yako.
Amen.
Ninatamka kwa sababu wakati umefika.
Yes.
Kuna mafuriko ya baraka kwenye nyumba yako.
Amen.
Hebu pokea hizo mafuriko katika jina la Yesu. Pokea hizo mafuriko katika jina la Yesu. Pokea mafuriko katika jina la Yesu. Pokea mafuriko katika jina la Yesu. Pokea neema katika jina la Yesu. Pokea upako. Pokea.
Amen.
Nimeona mafuriko kwenye nyumba zenu.
Hallelujah.
Nimeona mafuriko kwenye nyumba zenu. Baraka ziishi. Woo!
Yes. Neno la nabii limetoka. Ni mafuriko kwenye nyumba zetu ya baraka. Haleluya, ongeza makofi ya juu zaidi. Piga kelele kwa Mungu wa nabii. Yes.
Mwana wa Mungu, hautalia tena bali utafurahi na kucheka.
Amen.
Na hii sauti itakuwa ni sauti ya Mungu kwa kuinua kwenye nyumba yako.
Amen.
Ni sauti ya Mungu kuinua nyumba yako.
Amen.
Ulikuwa unalia, hautalia kwenye ndoa tena, hautalia kwa ajili ya jirani yako, hautalia kwa ajili ya mtoto wako, hautalia kwa sababu umekosa kazi, hautalia kwa sababu umekosa biashara.
Asante Baba, asante. Yes. Kilio kimekoma leo.
Hayo mafuriko utaenda kuanza kuona kuanzia Jumatatu.
Kuanzia dakika hii mpaka Jumatatu mafuriko yanaendelea.
Amina.
Mafuriko yanaendelea kwenye nyumba zenu.
Amen.
Mafuriko yanaendelea kwenye biashara yenu.
Amen.
Hata pesa sasa, kuna mahali utasahau pesa mfukoni, utasahau pesa mfukoni, utasahau pesa mfukoni, utasahau pesa mfukoni, utasahau pesa mfukoni.
Oh, hallelujah.
Wewe ni kutembea na nabii.
Amen.
Nitakufundisha jinsi ya kutembea na nabii wako.
Amen.
Mimi mpaka sasa niko hapa nitembea na mtumishi wangu mwenye Mungu. Kama askofu anavyowafundisha, hakuna tofauti yoyote, mafuta ni ile ile. Sasa wewe ni kuyashika maagano ya mafundisho na kuyatendea kazi.